Kwanza kabla ya yote, tunajua kabisa Jumatano ya Majivu ndio mwanzo wa mfungo wetu wa Kwaresima. Kwa hiyo Jumatano ya Majivu ni siku ya kwanza ya mfungo wa Kwaresima, na katika amri ya kanisa tunaambiwa waziwazi, funga Jumatano ya Majivu na usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Kwa hiyo tunaalikwa kila mmoja wetu kuanza mfungo wetu kwa Jumatano ya Majivu. Ukifuatilia historia na ukifuatilia mapokeo, tunaona Bwana wetu Yesu Kristo yeye alianza mfungo wake siku ya Jumatano, na hivyo katika siku hizo tunaalikwa kabla ya Dominika ya kwanza ya Kwaresima, tunakuwa na siku 4 nyuma ambazo ukienda mbele yake unapata siku 42, ukiondoa na hizo inakuwa 36 na inatimiza siku 40. Mfungo wetu wa Kwaresima unaondoa siku ya Dominika kwa sababu ni sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Pasaka ndogo. Kwa hiyo Jumatano ya Majivu ni siku ya kwanza ya mfungo wetu, na hapo hapo kwa kuongezea tunapakwa majivu ambayo yanatokana matawi ambayo tulisherekea sherehe ya matawi ya kumshangilia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa yale matawi ni visakramenti kwa sababu vimebarikiwa. Kwa hiyo ndo tunawaalika waamini waje watoe, wayalete yaweze kuchomwa kwa ajili ya kupata majivu hayo, na majivu haya ni ishara ya nje ya toba yetu. Tunaposoma katika vitabu mbalimbali kama kitabu cha Kutoka ile sura ya 34 aya 28 mpaka 29, tunaona Musa jinsi alivyofanya toba hiyo kwa siku 40. Tunaona pia Nabii Elia katika ile Wafalme wa Kwanza sura ya 19 aya ya 8, tunaona Elia pia alifanya toba hiyo kwa siku 40. Na pia tunaona baadaye Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 2 na kuendelea, tunaona jinsi alivyofunga siku 40 kule nyikani. Kwa hiyo kwa ufupi, Jumatano ya Majivu ni siku ya kwanza ya mfungo wetu, na pia kwa nini tunapaka majivu ni ishara ya nje ya toba, kama anavyotuambia pia katika somo la leo la Jumatano ya Majivu, somo la kwanza, Yoeli ile sura ya 2 aya 16 mpaka ya 18, anatualika turarue mioyo yetu na si mavazi yetu kwa kufunga na kusali na kufanya toba ya kweli. Kwa hiyo kila mmoja wetu anapaswa kufunga na kufanya toba ya kweli hivi, na tuweze kufanya yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu.